Karibu tena wapenzi watazamaji, tuweze kuzungumza mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, na kama kuna zawadi ambayo unaweza ukanipea ni kupiga subscription na kubonyeza kengele. Wapenzi watazamaji, kile ambacho kiliweza kumtendekea Uhuru Kenyatta kitaenda kumtendekea William Samoei Arap Ruto. Mlima Kenya iliweza kukataa kumsikiliza Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa mwaka 2022 baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kumsaliti William Samoei Arap Ruto. Na sasa hivi kwa sababu William Samoei Arap Ruto ameweza kumsaliti Rigathi Gachagua kwa kuweza kusukuma wabunge wamuondoe mamlakani baada ya Gachagua kuweza kusimama na yeye katika uchaguzi wa mwaka 2022, kuna dalili kwamba eneo la Rift Valley huenda likakataa kumsikiliza William Ruto, wakamuasi William Ruto, kisha watatafuta candidate mwingine wa kupigia kura. Kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi, public participation kuhusiana na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani ilikuwa inaendelea kufanyika hapa nchini. Watu wa Nandi County, nyumbani kwake William Samoei Arap Ruto, wameweza kumwambia William Samoei Arap Ruto, no Gachagua, no Ruto. Wanamwambia kwamba Gachagua haendi mahali, ishara kwamba endapo William Ruto ataweza kumuondoa Rigathi Gachagua, asahau kupewa mkono kutoka upande wa Rift Valley, kwa sababu atakuwa ameweza kulisaliti eneo la Mlima Kenya.
Gachagua, all the allegations that has been leveled against him, sioni ni kama ni the real, these are malicious and political. Ni political. Mkiongea maneno ya Pandora ati ameiba pesa akanunua shamba akanunua nini, kama ni kufungua Pandora, even ya William is more worst than Gachagua. So we cannot subject one person, we cannot subject one person or the deputy president being corrupt, yet all the allegations that has been leveled against the president are even worse. So if it means going home, then let this country, we go for another election. Both waende nyumbani. Our MPs, the so-called Joses, ambaye Tegla alimshinda, Tegla akakuja kwa independent, akatetemesha yeye mpaka Gachagua akakuja akaombea kura. Sini baada ya kuchaguliwa ndiye akaenda kugundua leo kumbe Gachagua ni mbaya. Mwingine anaitwa Gituru from Nandi Hills. Keter aliiba kura ya Keter. Baada ya kushindwa kuibiwa kura, Gachagua akitetea, baada ya kufaulu ndio huyu tena he is the first one signing for the Gachagua to go home. No, our MPs please. Our MPs tafadhali muwe waangalifu, wachana na tamaa, wachana na ulafi. You don't have to be glutton. Lead this country. Address issues pertaining to this country. You should not just be partisan. Why should you be partisan? That one, no, we don't. We say, me personally, I said Gachagua should remain for the last 4 5 years. And the entire Nandi majority wanasema Gachagua asitoke. We have so many people that have been employed by Gachagua. Juzi amekuja kwetu ametutembelea hiyo driver yake. Vijana wengi wameandikwa, wamepelekwa kazi, wengine wameenda jeshi, wengine wameenda polisi, wengine ni walimu. And then here you are, mnasema atajiemploy watu, wameemploy watu wa milima. Ukora tupu. Asanteni.
Jina na constituency.
Oh. En kainaik kekurena Julius Arap Koech, ameng'indetab Embueni, mjumbe nenyu ko Jose Arap Mingi, kijana mwari mwari.
Unajua, matamanio ya William Samoei Arap Ruto yalikuwa ni kwamba akileta mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, kwa sababu wabunge kutoka upande wa Rift Valley, eneo lake ama ngome yake, wameweza kuunga huo mswada kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, na wananchi wa Rift Valley wataunga mkono huo mswada wa kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Ruto ameweza kushtuka baada ya wananchi kutoka upande wa Rift Valley kusema kwamba wanasimama na Rigathi Gachagua, kusema kwamba Rigathi Gachagua haendi popote. Why do you think eneo la Rift Valley waliweza kumwambia Rais William Ruto kwamba Gachagua haendi popote? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia. William Ruto, Aaron Cheruiyot walikuwa na matarajio kwamba eneo la Rift Valley wote watasema kwamba Gachagua aweze kwenda nyumbani. Just imagine upande wa Bomet walisema kwamba Gachagua asiende, Kericho Gachagua asiende, Nakuru Gachagua asiende, Uasin Gishu Gachagua asiende, Nandi Gachagua asiende. William Ruto anajifunza nini? Anasikia kweli ama anaassume? Tunataka tuweze kuona ni kwa sababu gani watu wa Rift Valley waliweza kumwambia Rais Ruto kwamba Gachagua asiende popote. Lakini kabla hatujaweza kufika hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu uchukue sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Ukishaweza kupiga subscription, wapenzi watazamaji, utakuwa umeweza kuchangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media hapa nchini. Nielewa wapenzi watazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo cha Kenyan Media. Reason number 1 ambayo imeweza kuwafanya watu wa Rift Valley kuweza kusema kwamba Gachagua haendi popote, wanahisi kwamba makosa ambayo Gachagua ameweza kuwekewa ni ya ukora. Hakuna kitu ambacho kama ni makosa ya ukweli Gachagua ameweza kuwekewa. Pole sana, hicho kiti kimeweza kuteremka. Wanasema kwamba hakuna kitu ambacho Gachagua ameweza kutuhumiwa ambacho ni cha ukweli hapo. Wanasema kwamba vita ambavyo Gachagua anapigwa na kuwekewa maneno ni ya ukora. Kumbuka kwamba Gachagua ameweza kuambiwa kwamba aliyapata mali yake shilingi bilioni 5.5 kwa miaka miwili. Serikali inasema kwamba Gachagua maybe aliweza kuiba hizo pesa. Serikali inasema kwamba Gachagua anapingana sana na sera za serikali. Tumeweza kuona Johnson Sakaja, governor wa Nairobi, anaenda kutoa ushahidi akitaka Rigathi Gachagua aweze kuondolewa mamlakani kwa kusema kwamba Gachagua ameweza kutatiza huduma za kaunti ya Nairobi. Johnson Sakaja anasema kwamba Gachagua anajaribu kumdictate jinsi ya kuongoza taifa ama jinsi ya kuongoza kaunti ya Nairobi. So wananchi wa Nandi wanasema kwamba hayo mambo yote ambayo Gachagua anatuhumiwa nayo ni ya ukora, wala sio mambo ya ukweli. Na kwa hivyo wakaweza kusema kwamba Gachagua haendi popote, na endapo kuna yeyote yule ambaye anafikiri kwamba Gachagua ataenda popote atakuwa amejidanganya. Na wakaweza kumalizia kumwambia Rais Ruto kwamba endapo Gachagua ataenda, hata wewe hesabu kwamba unaenda nyumbani, because hakuna kenye umeweza kutufanyia. Wananchi wengi wamekuwa wakiuliza haya maneno ambayo serikali inasema eti kwamba Gachagua aende nyumbani. Je, Gachagua akienda ndio tutapata barabara ambazo hatujaweza kufanyiwa? Gachagua akienda, serikali itapeana zile kazi ambazo waliweza kuahidi wananchi kipindi cha kampeni? So wananchi wa kaunti ya Nandi, eneo la Rift Valley, wanasema kwamba makosa yote ambayo Gachagua ameweza kuwekewa ni ya ukora. Namba 2, kitu ambacho kimeweza kusababisha wananchi hawa kutoka upande wa Rift Valley kutaka kwamba Rigathi Gachagua asiende nyumbani, wanasema kwamba wabunge wanatumika, wameweza kuhongwa pesa kuweza kumpiga Rigathi Gachagua vita ili wao waweze kujinufaisha.
Kulingana na huyu mwananchi kutoka upande wa Nandi, anasema kwamba Gachagua anapigwa vita na wabunge ambao wameweza kulipwa ili waweze kujinufaisha. The likes of Kimani Ichung'wah anapiga Rigathi Gachagua vita, na nimeweza kupata ujumbe kwamba jina lake ni miongoni mwa yale majina ambayo yameweza kupendekezwa yakuwe ama mmoja wao aweze kuchaguliwa akuwe deputy president wa taifa letu la Kenya. Sasa ndugu anatumika kuweza kumpiga ndugu yake vita ili yeye aweze kuinuliwa cheo. Unanielewa mpaka hapo wapenzi watazamaji? Yaani mtu anapigwa vita ama anatumika kupiga mwenzake vita ndiposa aweze kuinuliwa cheo. So kulingana na huyu mwananchi wa Nandi anasema kwamba Gachagua hajaweza kufanya kosa, haendi popote kwa sababu wabunge wameweza kulipwa kumpiga Rigathi Gachagua vita ili watu fulani waweze kujinufaisha. Unanielewa wapenzi watazamaji? I don't know what is your take, that is my take. See you in the next video. Please remember to subscribe. Je, what will happen if Rigathi Gachagua is impeached?